Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo nimejikuta nijiulize tu kwamba sijui kwa nini kila ninapozungumza inaonekana kama ni madawa. Kila mtu anajikuta madawa, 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 wanaonielewa ni wachache sana. Sijajua watu wanataka niongee kama nani. Yaani niongee kama mtu huyo, labda kama msanii fulani au kiongozi fulani au sijui nani, na niongee kama huyo ili tufanane, au ionekane najifananisha, au ionekane mimi madawa, au ionekane na yeye madawa, au ionekane sisi wote madawa, au ionekane sisi wote sio madawa. Sijui watu walipenda niongee, nizungumze kama nani, kwa sababu ninapozungumza mimi naonekana madawa. Sasa sijajua watu walitaka nizungumze kama nani, mfano labda ili ionekane sio madawa. Umeona? Lakini mbali ya yote, achaneni na madawa yangu, kwa sababu sasa nazungumza madawa kama hospitali. Kwa hiyo achaneni na madawa yangu, hapo angalieni kinachoongelewa nini, mnaambiwa na muwe aware. Umeona? Kwa sababu sio vitu vyote nafuatia, lakini na imani kuna vitu ambavyo naongea itakiwa mvifikirie zaidi kuliko swala la madawa. Hiyo ndio swala ambalo nimelifikiria mimi kwa haraka haraka. Na vile vile watu waangalie sana vitu wanavyovirekodi. Ukiona kama wewe kama mwandishi au kama mtu wa habari unaona kabisa hii point jinsi labda Chidi alivyoongea haiko sawa, kama kuna kitu kinaitwa editing. Sasa msiweke vitu eti bila kuedit. Kama kweli unaona, oh, hapa mimi naweza nika edit na isitengeneze isiyo content kwangu, alafu nikakuwa nimemsaidia Chidi. Lakini kama ikiwa kwamba unaacha kitu ambacho ukiona wewe watu watakiona tofauti, mradi uweke content, sio swala zuri kwa kifupi. Kwa mimi yani nimeona.